Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Bwana Plasduce Mkeli Mbossa, nimetumwa hapa mimi meneja wa bandari kuja kuleta zawadi. Zawadi hiyo inatokana na kile tulichokivuna cha mwaka 2021-22. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari imefanya shughuli zake, imepata hicho kilichopatikana katika yale mahesabu yake. Sasa tunakitoa tena, sasa tunakirusha katika jamii. Tunakitoa kile tulichokipata cha mwaka 2021-22 tunakirudisha sasa katika jamii. Sisi kwa upande wa bandari ya Tanga tumepewa gawio letu, tulilete tutafutie katika mkoa wetu wa Tanga, lakini kwa mapenzi yetu tulionayo tumeona tulete hapa katika hospitali yetu ya wilaya ya Pangani. Thamani ya vifaa vyote hivyo ambavyo tumevileta, kuna magodoro 15 ambayo mmeyaona hapa yako mbeleni, kuna vitanda 15 na makabati yake. Vyote hivyo vina thamani ya milioni 31,998,708. Na imani kubwa hicho kidogo tulichokitoa kitaweza kupunguza ama kuondoa kabisa kwa vifaa tiba hivyo, kuondoa kabisa matatizo ambayo yanakabili katika hospitali zetu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Tunamuunga mkono mama yetu Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kujaribu kupunguza matatizo au changamoto nyingi zinazoweza kukabili katika hospitali zetu za Tanzania. Kwa hiyo hicho kidogo tunaomba mkipokee.
Asante sana.
Lakini tunatoa rai basi ili tuweze tena kukumbuka kwa kipindi kijacho, kwa maana ya kwa mwaka 22-23 tunatoa rai kwa wafanyabiashara waliopo katika mkoa wetu wa Tanga kuweza kutumia bandari zetu hizi zimerasimishwa. Pangani tuna bandari nne, kwa maana tuna Pangani yenyewe, tuna Mkwaja, Kipumbwi na Kigombe.
Sawa sawa.
Wafanyabiashara basi tunatoa rai watumie, waache kutumia kupitisha mizigo yao kwa kutumia njia za panya, waache magendo, waweze kupitisha mizigo yao katika bandari hizo ambazo tumezitaja, ili tuweze kukusanya mapato mengi. Tutakapokusanya mapato mengi, gawio letu manake litakuwa ni kubwa katika nyanja hiyo, lile ambalo tunaweza kulirudisha katika jamii.
Kwa jina naitwa Isaya Mbenje, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Pangani. Kwanza na binafsi ninaungana na Mheshimiwa Rais ambaye kwa wilaya yetu ya Pangani ametuunga mkono katika kutoa huduma za sekta ya afya. Kama mnavyoona kwenye halmashauri yetu, hii ndio hospitali yetu ya wilaya. Kwa mwaka wa fedha mwaka huu tumepokea milioni 900 kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa. Na huu ukarabati unaenda kuboresha maeneo ya kutolea huduma za afya kuanzia jengo la OPD mpaka huduma za mama, baba na mtoto. Kwa hiyo tunaona msaada huu umekuja kucomplement au kujazilizia zile effort ambazo serikali inazifanya katika kufanikisha utoaji wa huduma za afya kwenye wilaya yetu ya Pangani.
Naitwa Daudi Mwakabanje, ni kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Pangani. Kuwatolea uhakika kwamba mamlaka ya bandari ya Tanga hatutowaangusha, tutaendelea kuboresha utoaji wa huduma katika halmashauri yetu ya Pangani, kwa sababu msaada huu utaenda kuwa chachu kuanzia kwa wafanyakazi wa idara ya afya, lakini pia itaweza kuongeza hali kwa wale wateja ambao tunahudumia, kwa sababu watakuwa wanapata huduma kwenye mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Lakini pamoja na hayo, halmashauri yetu ya Pangani ina vituo vya afya pamoja na zahanati mbalimbali, lakini kwa leo hii mmekuja kutugusa kupitia hospitali ya wilaya ya Pangani. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba pamoja na msaada huu, lakini bado ni watu ambao tuna uhitaji wa vitu vingine, kwa sababu kwenye vituo vyetu vingine vya kutolea huduma za afya kama ambavyo nimesema, pia tunahitaji, tungependa kama kutakuwa na mdau mwingine, lakini pia kama ambavyo meneja wa bandari Bwana Masudi alivyosema kwamba lengo ni kwa ajili ya Yakiongezeka yale makusanyo, basi tena msitusahau kwamba na sisi angalau tuendelee kupata huo msaada wa vifaa tiba na vitu vingine ambavyo vinaenda kusaidia kuboresha afya za Wanapangani.
Dr. Hassan Msafiri ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Pangani. Kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwa mamlaka ya bandari kwa kutuweza kutupa msaada huu ambao ni msaada kwa kweli kwetu ni msaada mkubwa sana, kwa sababu unaenda kuongeza uwezo wa hospitali yetu ya wilaya ya Pangani, ambayo kwa siku katika hospitali ya Pangani tulikuwa tuna uwezo wa kulaza wagonjwa 50 mpaka 60, lakini kwa sasa kwa kuongezewa vitanda 15 tunaweza kuweza kuongeza uwezo kwenda mpaka wagonjwa 75 mpaka 80. Tuliokuwa nayo ni moja, na kama tunavyosema uwezo wa hospitali unaongezeka. Kwa hiyo tunaomba wadau na wote wanaona bado tuna uhitaji wa uongezaji wa ultrasound machine. Kavu mkubwa sana wa gari zetu za kubebea wagonjwa. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana ambalo tumekuwa tunahangaika nalo kwa muda mrefu sana, na hii ilikuwa inatokana na uchakavu wa barabara yetu. Kwa hiyo gari zetu nyingi zilikuwa zinashindwa kuhimili. Tunazo, zipo, zinaweza, lakini sio katika standard ile ambayo inatakiwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaomba kama kuna mdau anaweza kujitokeza kuja kutupa msaada katika hilo eneo, atakuwa ametusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa jina naitwa Hadija Atibu. Tumepata vitanda vya kutosha katika wodi zetu, natusaidia, tunashukuru. Kwa hapo mwanzo mimi nilivyokuwa najifungua tulikuwa tunalala vitanda watu watatu wawili. Kwa sasa hivi tunalala kitanda mtu mmoja, vyatusaidia kwa kweli kwa sisi wazazi.